Yeah, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Jana niliona Raila Amolo Odinga, His Excellency, alikuwa anasema atatoka nje, ashamalizana na AU. Sasa atatoka nje to seek advice from friends na supporters. Unasikia? Alafu atatuambia the way forward, atasema the way forward. My friend, ukiangalia vile nchi inaendelea, nchi inaelekea mahali pabaya kabisa. Nchi inaelekea mahali pabaya kabisa. Na nataka mnimwambie Raila Amolo Odinga kitu kimoja. Usifanye siasa zako mzuri kutoka 1982 mpaka saa hii 2025, alafu unataka kuharibu siasa zako. Kitu cha kwanza, William Samoei Ruto, Wakenya wote wamemchukia kabisa, wamemchukia kabisa. Sasa Raila Amolo Odinga, kama utajaribu kusupport huu jamaa 2027, my friend, utakuwa umeharibu siasa zako kabisa, utakuwa umeharibu siasa zako kabisa. Wengine wanasema ati Ruto ni Nilot, ati sasa tu support Nilot. Wajaluo wanasema Ruto ni Nilot, sasa tu support Nilot mwenzetu. Sawa, Ruto ni Island Nilot au ni Wakalenjin. Sisi ni River Lake Nilots. Sisi ni River Lake Nilots Wajaluo. Lakini wacha nikuambie kitu kimoja. Hata kama ni brathako anafanya kitu kibaya, lazima mwambie hapa hapa unaelekea mahali pabaya, unaumiza watu. Huwezi kaa kwa nyumba na brathako anaua watoto wake. Huwezi kaa kwa nyumba na brathako anaiba vitu zenu, eh? Vitu vyenu ndani ya boma, ati anaiba, alafu wewe unakaa unasema huyo ni brathangu, babangu mamangu ni yani babangu moja, babangu moja, huyo ni brathangu, mimi siwezi mwambia kitu. Alafu anaiba vitu kwa boma, alafu ziende hivyo, alafu unatuambia ati huyo ni brathangu. My friend, mi wacha nikwambie, kwa wale Wajaluo wanasema ati Ruto ni Nilot, sasa lazima tu support Nilot. Ruto haribu tu mambo ya education, ati Ruto ni Nilot. Ruto haribu tu mambo ya health, ati Ruto ni Nilot. Ruto haribu mambo ya security, ati Ruto ni Nilot. My friend, tuache akili mbovu, tuache akili mbovu. Sisi kama Wajaluo, sisi tumedepend kwa education. Sahii watoto wetu wanafukuzwa kwa schools, wanafukuzwa universities kwa sababu hawana pesa ya kulipa, hakuna help. Wewe umekaa hapo unatuambia ati Ruto ni Nilot mwenzetu, ati sasa lazima tumdefend achukue uongozi. My friend, tuache fikra kama hizo, tuache fikra kama hizo. Wajaluo, mi wacha niwaambie ukweli, kama watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya walitukosea sisi Wajaluo, na unajua politics hakuna mwenye anaweka kwa roho. Politics usiweke kwa roho, kwa sababu penye tunaelekea tunaenda kuharibu nchi, na sisi Wajaluo tukiharibu nchi, sisi ndio tutaumia. Kwa sababu ya nini? Wale watu wetu wanafanya biashara, zile bidhaa wanapewa na Wakikuyu ndio wakuje wauze huko Luoland. Si urongo, mi nasema ukweli. Wale Wajaluo wako hapa Nairobi wanajenga, client zao ni Wakikuyu. Wale Wajaluo wako hapa Nairobi wanafanya kazi za automotive, yani hii mambo ya kutengeneza magari, ma clients zao ni Wakikuyu. Mi nakwambia ukweli, wale Wajaluo wako na mahospitali hapa Nairobi, client zao ni Wakikuyu. Wale Wajaluo wako na mashule hapa Nairobi, ma client zao ni Wakikuyu. Mi nakwambia tu kweli, wale Wajaluo wanachukua manguo huku Nairobi, hii nguo inaitwa mitumba. Wale ambao wananunua kwao ni Wakikuyu, ndio wanaleta hizo mitumba, ndio Wajaluo wanunua. Sasa wacha tuache siasa mbovu, tuangalie mbele. Hawa viongozi wanatugonganisha, alafu wewe ndio unaumia.
Yeye anaendelea kutajirika. Umejua hawa viongozi wakisha kugonganisha, yeye kwake, yeye upande yake, yeye amefaidika na atapata pesa mingi sana kugonganisha watu. Saa hii Ruto anagonganisha Wajaluo na Wakikuyu. Umejua side yake yeye ndiye anafaidika, sio sisi, na sisi tunaumia. Sasa hapo lazima tufikirie, lazima baba atuambie the way forward, kitu kizuri, si ati anatuambia the way forward ati tu support Ruto. Hiyo hapana. Mimi siko hapo, mimi siko hapo, mimi siko hapo, siko hapo. Sasa kama baba anataka kutupatia the way forward, asituambie mambo ya Ruto, asituambie mambo ya Ruto, tumekataa. Ruto ameharibu nchi, atuambie tangu akae kwa hicho kiti ametengeneza barabara gani akamaliza? Hmm? Amefanya nini akamaliza? Hii hatutaruhusu. Watoto wetu sahii shule imekuwa paralyzed, yaani education sector imekuwa paralyzed. Sasa Ruto asituambie kitu, baba asituambie ati tu support Ruto ati sababu ni Nilot. Sasa aendelee kuharibu ati yeye ni Nilot, eh? Aendelee kuharibu nchi ati yeye ni Nilot. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo, eh? Ati brathako anauza vitu zenu kwa boma ama kwa nyumba, alafu munaangalia ati huyo ni brother yetu. Hakuna kitu kaa hiyo, hiyo hakuna. Siasa hizo, siasa za kitambo tuliacha sana, tuliacha huko nyuma. Sahii Ruto hawezi kuwa president 2027. Wacha tuone wewe, wacha tuone. Thank you very much.